Hali ya watu wangu, afya ya watu wangu inapaswa kurejea. Inapaswa kurejea, na ili irejee, vitu viwili unapaswa kuvizingatia. Kiongozi wako ambaye ndiye tabibu wako lazima awe na ujuzi wa ugonjwa unaopitia. Sasa kama kiongozi wako hakufundishi, hakuelezei kwamba kwa kuanzia tuchukue mfano, Biblia imesema mwanamke asiwe mhubiri kanisani. Halafu wewe kiongozi wako ni huyo mwanamke anakuhubiria. Ana ujuzi? Hawezi kuwa nao. Biblia inasema mbatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kiongozi wako amebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hautapata solution ya ugonjwa wako wa moyo. Mwanamke asivae mavazi ya kikahaba. Kwenye semina zenu za wanawake, mama anayewaongoza hizo semina amevaa vinguo vimebana, visuruali vimembana, vimini, visketi vya hapa kwenye mapaja. Ni Mkristo huyo. Madansa, waimbaji wa huyo mchungaji wamepiga viskini, nguo za ndani zimepigwa na mchungaji haoni. Maana yake ni kwamba hana ujuzi wa kukufikisha mahali ambapo utarejea afya yako. Sasa una kazi ya pili, ni wewe kumtafuta daktari ambaye atakuongoza, kumtafuta daktari ambaye atakupa dawa itakayokusaidia kupona. Na huyo daktari ni lazima awe na uhusiano na Kristo, kwa sababu daktari mkuu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa lazima awe na uhusiano na Kristo. Maana yake maagizo atakayokupa sio ya kwake, yatakuwa ni maagizo ya Biblia. Mungu akusaidie na Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema kwa neema ya Mungu.